Kuna mashindano yalitokea juzi juzi kati ya msajili wa makanisa, anasema eti kwamba jamani, Ufufuo na Uzima, mfute hilo jina Ufufuo na Uzima, mtumie jina lingine tu. Eti ile jina Ufufuo na Uzima, eti msajili anasema lifutwe hilo, tubaki tuna tuitwe labda Glory au Pentecoste. Mimi napomwangalia naona, nikikuangalia mimi kwa kweli nashangaa sana. Unaweza kushangaa, unashangaa sana kwa sababu Ufufuo na Uzima una kitu gani mpaka unachokonoa chokonoa ndani ya mioyo ya watu? Ufufuo na Uzima una nini mpaka mtu akikaa hivi anauwazia kwamba huu ungeondoka duniani nafuu fulani ingepatikana? Ufufuo na Uzima una Ufufuo na Uzima, Ufufuo na Uzima una kitu gani mpaka mtu anaanza kujadili kwenye ofisi ya kiserikali? Anasema kwamba unajua nyie kanisa lenu linaitwa Glory of Christ Church, lakini kila mara tunasikia Ufufuo na Uzima, Ufufuo na Uzima. Acheni kuitwa Ufufuo na Uzima, muitwe tu Glory of Christ Church. Unamshangaa kabisa eti kwa sababu Ufufuo na Uzima haijasajiliwa, ila Glory of Christ Church linajulikana. Unamshangaa, unamwambia bwana, Katoliki, Roman Catholic, kanisa limesajiliwa kama Roman Catholic, lakini humo ndani kuna Saint Joseph, humo ndani kuna Saint Thomas, humo ndani kuna Saint Immaculata, humo ndani kuna moyo safi wa Maria, humo ndani kuna mambo mengi mengi. Kwa hiyo unagundua huyu mtu anakutafuta kitu, au yeye mwenyewe ni kuhani wa madhabahu. Hao ndio mimi nawatafuta, na Baba anawatafuta, na saa ya Ufufuo na Uzima inawatafuta. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa katika mashimo, wamekuwa mateka wala hapana aokoae, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Hii ni kitu ya madhabahu, yaani madhabahu imetema jambo, unaweza kuleta mambo yoyote. Leta saa ya faraja, itakuja itakwenda. Leta saa ya maajabu, itakuja itakwenda. Leta saa ya ufunuo, itakuja itaondoka. Leta saa zote zile unazoweza kuona za chuma, za nylon, lakini saa ya ufufuo na uzima ni Bwana Yesu mwenyewe, ndiye Mungu wa mbinguni. Yesu alisema, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa ataishi tena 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 tena. Haleluya! Woo! It is my humble request today that you pay attention as we are launching these missiles. They are so much guided that they are only landing into intended places and targets. Asomaye na afahamu. Nasema hivi, jiweke vizuri kwamba makombola haya yanatua kwenye maeneo yaliyoelekezwa tu. Yameelekezwa kutua pale na pale na pale, na hayatatua mahala tofauti. Utakayemwona ameanza kulia, ujue kombola limetua kwake na ndiye aliyetegemewa. Utakayemsikia wiki kaanza kulia shii, ujue kombola lilitua kwake. Kama liko jambo zuri la kujivunia duniani ni watengenezaji wa makombola wa Kimarekani. Nilipokuwa Marekani kule California, nilikutana na mtu mmoja akaniambia, mchungaji, mimi ndio natengeneza makombola. Nikamwambia, hivi nyie wakati hakuna vita, makombola yenu mnafanya biashara gani? Anasema kukikosekana vita, kazi yetu sisi ni kuimprove targets, ni kuyaboresha makombola. Nikamwambia mmeboresha kiasi gani? Akaniambia kwamba kwa mfano sasa hivi tukitupa kombola limelishwa ndani DNA ya mtu, vinasaba vya mtu, tukilitupa kombola lenyewe limelishwa, mtafute Osama bin Laden, mtafute fulani. Likiwa juu kule linaanza kumtafuta pale alipo, likiona kwa mfano alilala nyumba hiyo, alilala nyumba hiyo, kuna nywele zake hapo, kuna viatu vyake hapo, likiwa linashuka linagawanyika vipande, moja nyumba ile, moja alipolala, moja kwenye viatu vyake, moja kwenye vitanda vyake, mpaka limpate. Na mimi ninasema hivi, ikiwa watu wa dunia wana uwezo wa kutengeneza makombola yenye target ya namna hiyo, je, Mungu wa mbinguni aliyeumba watengeneza makombola anaweza kufanyaje? Ndiyo maana leo nataka kusema hivi, msifuni Bwana kwa maana yeye ni mwema, fadhili zake ni za milele. Msifuni Bwana maana yeye ni mwaminifu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewaweka chini ya nyayo zetu adui zetu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Shuhuri, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sihoni na Ogu mfalme wa Bashani, kwa maana fadhili zake za milele. Na nchi yake akaitoa kuwa miliki yetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kila ampendaye Bwana aimbe na ajue Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina yeye. Amen.
Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo.